Mara paa unarudi nyumbani kwako, unamkuta mkeo anaongea na simu. Ndio ndio, kamnyatia kufika pale karibu. Sasa afadhali mume wangu huyu hapa karudi. Anakupa simu baba mtoto wake ambaye ni ex wake. Bwana ndugu yangu, kwema kwema. Habari za huko? Nzuri. Wewe unamjibu nzuri. Bwana mimi nilikuwa namuomba mama mtoto wangu hapo anipe namba yako ili niweze kuwasiliana na wewe kwa sababu bwana unanisaidia kwa mwanangu. Wewe ukasema sawa, haina shida, ukaja na wewe mzungu yani. Fresh kweli, akatuma namba, akachukua yule bwana. Sasa kwa bwana, leo nakuja huko, nakuja kumuona dogo, vipi maendeleo yake? Safi tena kwa vizuri bwana, uniform kidogo zinamsumbua. Wewe unamwambia uniform kidogo zina shida huku na madaftari. Haya, anakuja yule bwana. Anakuja kweli na hivyo vitu. Mzee ukaona fresh ile, ngoja nimsubiri tu aje, kwani kitu gani bwana, sikupiga story sisi wanaume bwana. Ukajipa moyo. Basi yule bwana kaja kweli kabisa, mnai nasikia kindinga hapo nje. Odi odi, karibu. Kutokana na maelekezo kaingia. Unajua nyumba zetu za Uswahilini, chumba hichi kimoja ndio hicho hicho tunaweka na kochi, kitanda chetu nini, yani kimeza chetu. Kwa hiyo wewe ukakaa kwenye kochi, dogo, mshikaji kaja kaa kwenye kochi kubwa ambalo wanaweza wakakaa watu watatu, watu wanne, kakaa pale. Muda huo mkeo yuko bafuni anakoga. Basi mkaongea ongea pale kidogo. Dogo kweli kaja mtoto, yani kitoto chenu cha kiume, kitoto chake cha kiume, kitoto chake cha miaka 5 kimekuja pale, shikama baba na nini na nini, kila deka deka kipanda miguuni na nini. Mzee ametulia tu kweli, akachukua kibegi akamkabidhi begi la shule lina kila kitu, uniform, madaftari na nini na nini, kila kitu kampa. Umeona, akaingia mfukoni akamtia na 10,000. Basi sawa, mimi nataka kutoka. Lakini mwenzio mama yake huyu anakoga, si ungemsubiri umsalimie? Akaona kweli, akala pozi. Dakika mlango unafunguliwa, mkeo sasa anaingia. Unaona bwana, anaingia kama kawaida nyumba za Uswahilini, anakuwa anavaa kanga yake moja au mtandio na kitaulo. Hapo kaingia. Kuingia jamani, za siku na nini na nini, mkeo akainama kumwagi, yani kumlaki hivi, kumkumbatia. Umeona? Na yeye muone kidogo akasimama kidogo, akamkumbatia, akarudi wakasalimiana, mzee ametulia. Umeona? Hai picha basi sielewi. Lakini ukaona ngoja nile ganzi mimi mzungu bwana. Afu mimi mwenyewe niko muhimu. Alivyomaliza pale akasimama akawa anajikatoa ile taulo sasa ya nje, imebaki kikanga kimoja kile cha ndani. Anajifutafuta maji nini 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 huku. Umeona, wakati mwingine akamwambia mwanawe, hebu nenda nje kidogo nivae. Yaani akamwambia mwanawe yule, nenda nje kidogo nivae. Mtoto akatoka nje. Wewe muone unajiuliza sasa hivi, huyu mbona ambiwi? Alafu kashura fresh tu atavaa nguo zake. Kidogo mkeo katoa. Yaani katoa zile nguo za chini zote. Kabaki na yani ile taulo ndo ajifutia futia, lakini nguo zote katoa, yani hana habari. Hivi ni sawa? Swali hilo. Hivi ni sawa mkeo kubadilisha nguo mbele ya ex wake? Ni sawa mkeo kubadilisha nguo mbele ya ex wake, baba mtoto wake, na we mumewe uko hapo hapo? Ni sawa? Tulipatie jibu kwanza hapa tuendelee na hadithi.